Baba wa mbinguni unayeketi kwenye vilele vya mbingu na nchi, Bwana, twatangaza tena sifa zako na ukuu wako, upendo wako wa ajabu ambao una mipaka kwetu. Bwana, tumeona matendo yako makubwa ya ajabu tena ya kutisha ambayo umeyatenda kwetu kwa wiki nzima. Ndiyo sababu watoto wako, watu wa milki yako, taifa lako teule ambalo Bwana umetutoa huko na kutuweka kwenye zizi lako, tumekuja mbele zako ili Bwana tukuinulie tena sifa, utukufu, heshima, maana ni wewe peke yako unayestahili Bwana. Twashukuru kwa yote umetutendea kwa wiki mzima Bwana. Si kwamba tulikuwa wema zaidi, si kwamba tulikuwa na nguvu, si kwamba tulikuwa na kila uwezo, mamlaka, lakini neema yako Bwana ndiyo yatosha kwetu. Bwana, twasema asante, twakushukuru. Hatuna budi tu kuinua mioyo yetu Bwana ili tukutukuze Mungu wetu katika mchana wa leo. Hakika ni mchana wa pekee Bwana ambao umetuneemea. Tayari tumekuwa katika hema lako Bwana. Tunaomba uwe pamoja na sisi. Tunaomba Bwana utawale mkutano. Tunaomba mwenyewe uongoze. Tunaomba mwenyewe ubariki ibada ya siku ya leo ndani ya vitanga mikono yako Bwana. Yaliyo kinyume na wewe tunafukuzia mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali uwepo wako Mungu ujae tele katika hema lako. E Bwana, hema lako liwe baraka kwa watu wako watakaoingia ndani ya hema hili, kama ulivyosema na Sulemani, eti watakaoingia katika hema langu mimi Bwana nitawabariki, nitawaponya na nitaponya na nchi yenu. Nasi tunaamini Bwana, tunakuja kwako, twajua yote Bwana yaliyo mema kwetu utayatenda. Kama vile Alfa anza pamoja na sisi, kama vile ulivyo Omega, tunaamini utamaliza pamoja nasi. Bila kusahau ndugu zetu bado wangali njiani, twaomba mkono wako waongoze, waongoze katika amani na salama, nao watakapofika katika hema lako watalisifu jina lako. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba, amen.
Na wimbo wa wokovu 38 ya Kongo.
Bagenda n'ururirimbo rwo muri Wokovu 38.
Nilikwenda mbali sana kufuata njia mbaya, nikamsahau Yesu anayenipenda kweli. Nina raha, nina raha furaha,
Ine.
Tutasoma 1 hadi 5.
Twasoma rimwe gushitsa kuri gatatu.
E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku, huondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira chini ya midomo yao. E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kunipotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Twende kuomba msamaha.
Tugende gusaba imbabazi.
Baba Mungu wa zamani zote, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye haki, Mungu ambaye wewe ni Mungu usiyebadilika, ni Mungu uliye juu juu katika anga zote, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu usiyelaumiwa, wewe ni Mungu Baba, hukumu yako ni ya haki. Sisi tumekutenda dhambi katika mawazo, katika kusema, katika kujibu, katika kuuliza, katika majadiliano tumetenda dhambi. Shetani ameinuka, ametutega mitego mbalimbali. Mfalme, tunaomba utuepushe na mitego hiyo. Baba, tunaomba utusamehe, utuoshe mahali pote tumeenda kinyume na mapenzi yako, mfalme wa wafalme, katika matendo yetu, katika tabia zetu, mienendo yetu Baba, kuchukiana, kiburi, masengenyo. Mungu wetu mtakatifu, tumetegana sisi kwa sisi, tunaomba utuhurumie. Mungu wetu mtakatifu, tunaomba utulinde na wenye midomo ya kiburi, tunaomba utulinde na kila aina ya adui anayewinda kutupotosha njia zetu. Mfalme wa wafalme, naye ni yule adui Ibilisi. Tunasema Mungu, mahali tulinaswa tukaenda kinyume na mapenzi yako, utusafishe, utuoshe, osha mawazo yetu, osha akili zetu, osha ndimi zetu ambazo zimebariki pia zikalaani. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe kila mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Mungu tusamehe kila maneno ya sumu yaliyotoka vinywani mwetu, ndani ya mioyo yetu, tunaomba utusamehe. Samehe baba aliye hapa, samehe mama aliye hapa, samehe dada na kijana aliye hapa, samehe mtoto mdogo wa kiume na wa kike aliye hapa, samehe wale wangali njiani nao wakikimbilia kuja kukuabudu. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Tunaombea na wale ambao wameshikwa na madhaifu ya magonjwa. Mfalme wa wafalme, tunazo familia ambazo zimeomba msaada wa maombi sababu ya matatizo ya magonjwa. Tunaomba Mungu, nenda uwakute, na wao wangekuwa wamesimama mahali hapa, lakini Mungu tunawaombea kwa sauti ile ya kuomba msaada. Tunaomba uende nao wasamehe, na Mungu wetu mtakatifu waonekanie. Asante, tunaomba machache Baba, tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Haleluya, kanisa la Bwana, tuko mbele za Mungu
Turi imbere y'Imana.
na Mungu yuko hapa.
N'Imana iri ngaha.
Kwa hiyo tumemaliza vipindi vya kujisogeza
Turahejeje umwanya wo kwisabira imbabazi.
na tunataka tuingie katika vipindi vya kumtukuza na kumwabudu.
Muri aka kanya tugomba twinjire mu mwanya wo guhimbaza Imana.
Karibu kwa wale wasimamizi wa nyimbo wa siku ya leo,
Kaze kuri barya baririmbishi ba praise and worship.
na mimi ninaomba kanisa nzima tutaungana nao.
Nanje ndasaba ishengero ryose twikoranye nabo.
Mungu huketi katika sifa na maabudu.
Imana yicara muri praise and worship.
Kwa hiyo mkaribishe Mungu ndani ya maisha yako.
Kuri ivyo umuhe kaze Imana ize muri wewe. Amen.
Amen. 291.
Sifa zina Bwana milele na milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tumsifu Mungu wetu.
Bikwiye yuko duhimbaza Imana yacu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye.
Nta yindi mana nkayo.
Kwa hiyo tuangalie kwamba tuna wageni kati yetu,
Kuri ibyo turabe yuko dufise abashitsi hagati yacu.
na kama hawapo tunaendelea kuburudika mbele za Mungu.
Nimba atabo turabandanya guhimbaza imbere y'Imana.
Naona sisi wote ni wenyeji.
Ndabona twese turabasangwa.
Kwa hiyo tunakaribisha tena timu
Turahaye ikaze kandi timu
wakuje tumwabudu Mungu, tumusifu,
praise and worship baze duhimbaze Imana.
tumtukuze Mungu, na kisha kusifu na kuabudu
Duhimbaze Imana. Duhejeje kugira praise and worship.
tutamwalika mama mchungaji Dorcas, atainua mahitaji ya kanisa na nchi.
Turaha kaze mama Pastor Dorcas araza kuduza imitwaro yose ikanisa n'ibihugu.
Tuna wagonjwa wako kati yetu, tuna wajamzito kati yetu, wote atawainua.
Turafise abagwayi hagati yacu, turafise abibutse hagati yacu, bose arabashyira imbere y'Imana.
Na mzee wetu Kashindi atamalizia maombi akionyesha Mungu ibada yetu ya siku ya leo,
Na umuvyeyi wacu Kasindi araza guheraheza ashira porogaramu yose y'uno munsi imbere y'Imana.
na tutaomba Mungu azidi kuleta uamsho.
Na turasaba Imana ibandanye izana umuvyuro.
Karibu kwa timu, tumwabudu Mungu, tumchezee Mungu.
Kaze praise and worship. Duhimbaze Imana, dutaze Imana no gutamba Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndawaomba kidogo, tunaenda kumsifu Mungu. Yawe, Yawe, kumama. Yawe, Yawe, kumama nayo. Yawe, Yawe, kumama. Yawe, Yawe, kumama. Yawe, Yawe, kumama nayo.
Asante Yesu.
Uri mwiza, reka ndabivuge, uri mwiza Yesu. Reka ndabivuge, uri mwiza Yesu. Uri mwiza, uri mwiza.
Leka gwosobola okutambula tambula n'okusaza buli pulaani z'omulabe Sitaani.
Unakuapatane nasi, uwezo wako, mamlaka yako kimataifa yetu Baba, ujidhihirishe na kuonyesha katika maisha yetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Leka bwe tunafuluma tusobole okufuluma naawe. Leka bwe tunayingira tusobole okuyingira naawe gwasinga byonna. Leka gwosobola okutulwanirira entalo ze tulaba ne ze tutalaba. Leka gwe Mukama Katonda gwosobola ogenda n'okulwanira buli ssekinoomu.
Hapa ninawaombea wagonjwa wote, enda ukawakutane mahali walipo, mkono wako Bwana usimame kwa ajili yao.
Leka osobola tukuuma wansi w'engabo yo Kabaka w'abakabaka. Kabanga ffekka tetujja kusobola gwasinga byonna.
Bwana, uwatendee miujiza.
Kabanga ffekka omulabe Sitaani aba agenda kutuyimba.
Wao ulisema kwa kupigwa nawe sisi tumepata kupona.
Leka oleme kutulekerera Kabaka w'abakabaka. Leka gwosobola okutulwanirira Mukama Katonda wange.
Bwana, Israeli, acha fimbo iwe ni ya kupiga, ikutane na kila mgonjwa mahali alipo.
Saza buli ntegeka z'omulabe Sitaani. Bonna bayinza okuba nga badde ategekera obulamu bwaffe.
Ninawaombea Bwana kwa mahali hapa, kwa damu yako hospitali, Bwana, kwa manyumbani, acha mkono wako wa nguvu uwe juu yao, acha mkono wako Bwana uponye, utende kazi wao kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bonna batudde nga bayita amannya g'abatuukirivu. Saza mu linnya lya Yesu Kristo gwasinga byonna. Leka gwosobola ogenda n'okwokya Kabaka w'abakabaka. Buli pulaani ze badde balina Mukama Katonda ngeri abaweereza bo. Leka gwosobola ogenda n'okwokya gwasinga byonna. Tewalina omwakwekana. Byonna basindika okuva mu mayanja, byonna basindika okuva mu malaalo.
Bwana ujitukuze, Yesu ujidhihirishe, Bwana utende miujiza na ishara kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tusaza mu linnya lya Yesu Kristo gwasinga byonna. Leka gwosobola ogenda n'okusumulula. Leka gwosobola ogenda n'okuwonya Kabaka w'abakabaka.
Naomba amani na salama katika ulimwengu wote mzima, katika nchi hii ambayo umetuleta kuishi na katika nchi zetu ambazo tumetoka.
Tewali n'omwakwenkana Mukama Katonda. Tewali n'omwakwenkana Kabaka w'abakabaka. Leka gwosobola ogenda n'okukola. Leka gwosobola ogenda n'okusumulula.
Bwana, leta amani na salama, wema wako, uzuri wako utawale Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Byonna bayinza okuba nga baziika kati nzibukula mu linnya lya Yesu Kristo gwasinga byonna. Leka tusobole okuba n'olunaku lwa leero nga tulina enjawulo Kabaka w'abakabaka.
Bwana wa kazi, nahitaji presence yako iendelee mahali hapa, neema yako iendelee kudhihirika na kuonekana katikati yetu.
Tewali n'omu akwenkana Mukama Katonda wange. Omanyi okuyayana kw'emitima gyaffe. Leka gwosobola ogenda Mukama Katonda wange n'okugabira buli ssekineemu okusinziira ku kuyayana kwabwe.
Bwana, watumishi wako watie nguvu na wawezeshe, peke yao hawawezi.
Tewali n'omu akwenkana.
Tizama, safari ni ndefu, muna milima, muna visiki, muna utelezi, muna mawe. Wao usipowashika mkono, wao usipowavika nguvu, hawataweza. Ninaomba uwasaidie Papa, watumishi wako watie nguvu, wakutumikie katika roho na katika kweli, uwapatie maarifa waweze kulea kondoo hizi kama vile Mungu unataka wao wazilee, katika jina la Yesu. Ninawafunga katika singa moja na katika nia moja, wawaze mamoja na watembee katika umoja, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninavunja kila hewa yote ya matengano kwa uwezo wa jina la Yesu. Nguvu zote za distraction, yote ya envoûtement, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Acha wewe ndio watawale na wewe ndio waongoze kanisa lote mzima. Bwana, uwe kwa upande wetu, amani yako na salama yako ionekane katikati yetu. Asante Mungu wetu, maana tunapokuita wewe haunyamazi kimya, wewe unashuka na unatenda. Maana wewe ulisema wewe si Mungu aliye mbali, bali wewe ni Mungu aliye karibu. Ninajua ya kwamba uko mahali hapa. Bwana, endelea kufanya kazi pamoja nasi. Ishara yako Bwana, miujiza yako Yesu ionekane katikati yetu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba hivyo, amen.
Asante, nataka tukurudishie mahali Bwana. Bwana, tumekuita mara tena kwa sababu unastahili sifa. Asante, tuko mahali hapa kwa sababu ya kuja kusikiliza neno lako. Hivyo tunahitaji nguvu zako za Roho Mtakatifu zitembee pamoja nasi. Bwana, uwaangalie Bwana, watizame Bwana. Sio wengi ambao wameipata neema hii, lakini sisi tumebahatika, tumekuja kukuabudu na kukusifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimekwenda kumsimamisha msimamizi ambaye atakwenda kutukuza neno lako. Watakaolisikia Bwana walitafune kama vile mbuzi atafunaye majani. Endelea kumpa nguvu alinene ambalo lipasalo kutoka kwako, na sisi ambao watakaolisikia tulimeze na shauku ambao tunaelewa ndiyo njia ambayo itakwenda kutufikisha mbinguni. Bwana tukuka, utukuzwe Bwana na uhimidiwe Bwana, kwa sababu unastahili sifa zako. Wewe ni mwenye rehema, utatujali Bwana.
Naamini unatujali. Umeanza na sisi na utamaliza na sisi. Na wote ambao watakwenda kushughulika na ibada hii, wape neema yako, wapate utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na